Toka kwenye vifungo vya wake zao na waume zao, kwa hiyo wamepata afya za akili, kwa hiyo kule ndio wanajiachia, unajua. Kataa hiyo hali, mwambie sitabaki hivi nilivyo, nakubali kubadilika. Attitude zao. Badala ya kuona kwamba familia zitawamisi, familia zitapata shida bila wao, wao ndio wanafurahia kwamba asante Magufuli kwa kunipeleka Dodoma. Huyu mama sasa limebaki huko, ili baba sasa limebaki hapo. Asante John Pombe, maana mimi niko Dodoma sasa. Kwa hiyo kule wanajiachia. Laiti ungesikia ujumbe huu popote ulipo, kwamba tamani Mungu aweke kiu ndani yako, usibaki hivyo ulivyo. Kubali kubadilika ukatunze familia yako. Kubali kubadilika ukaheshimu mkeo. Kubali kubadilika uheshimu watoto wako. Kubali kubadilika uheshimu huduma yako. Kubali kubadilika umheshimu Mungu aliye hai. Kubali kubadilika uheshimu na kuitumikia serikali yako kwa uaminifu. Bwana asifiwe sana. Jambo la pili, ili uweze kutobaki vile ulivyo na uweze kubadilika, lazima uyasahau mambo yaliyo nyuma. Lazima. Paulo anasemaje pale kwenye mstari ule wa ngapi? Mstari wa 13 unasema, ndugu, sijidhanii nafsi yangu kwamba nimekwisha kushika, ila natenda neno moja tu, nikiyasahau yaliyo nyuma. Nikiyasahau yaliyo nyuma. Anapozungumzia yaliyo nyuma, Paulo anazungumzia mambo negative, mambo hasi, mambo mabaya. Kwa sababu unakumbuka kwamba Paulo alikuwa ni Farisayo, alikuwa ni mtu mwenye kushika dini ya Kiyahudi, alikuwa ni mtu mwenye kushika Torati. Kwa hiyo alifika mahali kwa uaminifu kabisa akafikiri kwamba mapokeo ya dini yake ndiyo kila kitu. Kwa hiyo wale waliokuwa hawashiki mapokeo ya dini yake aliwaona kama ni wasaliti, unajua. Akaanza kuwapiga, akaanza kuwaua, akaanza kuwafanyia ukatili. Unajua aliwatesa sana, unajua, kwa sababu aliamini kwamba ndio alikuwa mwaminifu kwa Mungu, ndio alikuwa anatimiza sheria ya dini yake. Lakini Mungu alipokuja kumuokoa na kumbadilisha akasema, ninafanya neno moja tu, siangalie hayo yaliyo nyuma, nayasahau hayo ya nyuma, maana nikiyakumbuka yatanivuta huko nyuma. Mimi nataka kukuambia hivi, inawezekana mwaka huu 2019 umeumizwa sana na mume wako, umeumizwa sana na mchungaji wako, umeumizwa sana na marafiki zako, umeumizwa sana na ndugu zako, wamekukataa, wamekufanyia ubaya wa kila namna, wamekudhulumu, wamekusema vibaya. Lakini mimi nakwambia hivi, ili uweze kubadilika lazima usahau yaliyo nyuma. Unajua, uyasahau yaliyo nyuma. Ukiyakumbuka huwezi kusonga mbele, huwezi kubadilika. Utarudi kwenye uchungu, utarudi kwenye hasira, utarudi unajua kwenye magonjwa, utarudi kwa sababu mabadiliko is a change of attitude. Kama hujabadilisha mtazamo wako, kama hujabadilisha namna unavyofikiri, unawaza tu yaliyotokea nyuma, huwezi kubadilika. Bwana asifiwe sana. Paulo anasema natenda neno moja, nikiyasahau yaliyopita, nikiyasahau yaliyo nyuma. Sio kusema tu ulinifanyia hivi, kwani hayo hayaishi? Unayabeba ya kazi gani? Si yalishapita? Si yalishapita? Unayabeba mwaka wa 2020 ya kazi gani? Hutaweza kufanikiwa, mimi nakwambia. Hutaweza kubarikiwa, mimi nakwambia. Hutaweza kusonga mbele kwa sababu kuna vitu umebeba na vyenyewe vinataka kukurudisha nyuma. Paulo anasema namna hii, sitabaki hivi nilivyo, nakubali kubadilika, kwa maana ya kwamba natenda neno moja tu, nikiyasahau yaliyo nyuma. Kama tuligombana mwaka 2019, basi naacha nyuma. Kama tulikorofishana kwenye huduma, naacha nyuma. Kama tulikorofishana kwenye ndoa, naacha nyuma. Kama tulikorofishana, naacha nyuma. Natenda neno moja. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Usiruhusu ufungwe, uvutwe na historia ya mambo mabaya ya mwaka wa 2020. Usiruhusu.
Ulivyo. Ukiyakumbuka, ukiyashikilia, yatakufanya ubaki hivyo ulivyo. Lazima attitude yako ibadilike. Lazima mtazamo wako, unavyofikiri, unavyowaza, unavyotafsiri mambo, lazima kubadilike. Usipobadilika utateseka sana na utafanikiwa. Kuna mambo uliyoyafanya na kuna mambo uliyofanyiwa ambayo hayakumpendeza Mungu, yalileta maumivu moyoni. Ukiyakumbuka hayo, ukiyakumbatia hayo, huwezi kufanikiwa mwaka 2020. Mtu mmoja akawa anauliza swali, anasema kuna watu wengine wanasema fulani ni mbaya sana, fulani ni mbaya sana. Yule mtu akawa anauliza swali, anasema nani ni mtu gani ni mbaya na nani ni mzuri? Hapa tulipo, hapa tulipo. Nani ni mzuri hapa? Sisemee uzuri wa sura. Nani hapa ni mzuri hapa wa tabia na maisha? Nani hapa ni mzuri? Sasa mbona mnaogopa? Nani hapa ni mbaya hapa? Hapa nani ni mbaya? Yaani alichokuwa anamaanisha ni hivi. Yaani mtu yule unayemuona wewe ni mbaya kabisa, lazima ana chembe chembe za uzuri. Na huyo anaweza akaja taka kusaidia mahali fulani. Japo wewe umemuona ni mbaya kabisa, lakini hayupo mtu mbaya 100%. Lazima ana uzuri wake. Na hayupo mtu mzuri 100%. Lazima ana vikando kando. Kwa hiyo ukikaa ukasema fulani ni mbaya, fulani ni nani sasa ni mzuri? Nani? Au nani ni mbaya kabisa? Nani? Hayupo. Utajikuta kwamba hata wewe ni mzuri lakini una ubaya. Hata mimi ni mzuri lakini nina ubaya. Hata fulani ni mzuri una ubaya. Kwa hiyo tufike mahali tusaidiane sisi kwa sisi. Hata ukimkataa huyo utampata nani aliye mzuri 100% asiye na chembe chembe za ubaya? Utampata nani aliye na ubaya asiye na uzuri? Hata jambazi ana chembe chembe za uzuri. Tuko sawa sawa? Yaani ukiwa na mtazamo huo, ukiwa na attitude hiyo, utaishi na kila mmoja. Utaishi na kila mmoja. Utaishi na kila mmoja. Kwa sababu ukijifikiria tu, hata wewe watu wanakuvumilia tu. Sio kwamba ni mzuri sana. Watu wanakuvumilia. Hata mimi ni kwamba watu wananivumilia tu. Sasa wewe ni nani usiyevumilia mwingine? Kwamba eti nimechoka, sio na nini, wewe mwanamke gani, toka kwenye hii nyumba. Kwani wewe una uzuri gani? Tukianza kupekua wewe una uzuri gani? Ni kukuvumilia tu, ni neema ya Mungu tu. Ndio maana Mungu ametupa ujumbe huu tunapo crossover kwenda mwaka 2020, tukatae hivi tulivyo, namna tunavyowaza, Nitapambana na hiyo sana hapa, namna tunavyo change your attitude, namna unavyowaza, namna unavyofikiri, namna unavyotazama mambo, namna unavyotafsiri mambo. Hatari sana. Hanipendi, ananichukia. Nani kakwambia? Ni tafsiri yako tu. Badilika. Badilika huku. Yaani ukibadilika huku, mambo mengine yote shwari. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mimi nikishasema dada yangu huyu ananichukia, nikishaweka hiyo dada yangu ananichukia. Akitoka pale nje akitema mate, basi hey, unaona kanitema mate yule. Shida huko kwenye akili yako. Badilika. Akuteme mate kazi gani? Mtu kajionea kichefuchefu huko, kajitemea mate, anakutema wewe. Tena ndio akipita alikuwa anaongea na mtu akacheka kule, hey, sasa unaona nimepita tu mimi, wameangua kicheko. Watu wasicheke na mambo yao kwa sababu gani? Kwa sababu wewe utasema umechekwa. Badilika huku. Utapata shida bure, utapata tabu bure. Bwana asifiwe sana. Yaani hiyo itakupa afya kule kazini, itakupa afya na majirani, itakupa afya na marafiki, itakupa afya kanisani, itakupa, yani kataa kuwa hivyo ulivyo, kubali kubadilika. Wale walioona Kuolewa, anapiga tu, anapiga simu ya mume wake haipokelewi tayari. Ale, mbona nilikuwa nakupigia upokei, ulikuwa wapi? Nilikuwa wapi namna gani? Kwa nini unaanza kwamba nilikuwa wapi? Kataa kuwa hivyo ulivyo, kubali kubadilika. Kwa sababu kama mtu hajapokea simu yako, maana yake kuna either simu iko mbali, hajasikia labda imeita, akiona miss call hata ku call back, shida iko wapi? Kwa nini uanze kutengeneza mazingira huku ndani ambayo hata huna uhakika nayo, unawaza alafu ukafanya yale mazingira kama ndio kweli vile, wakati ni vitu vya kufikirika, vinakutesa, vinakurudisha nyuma. Kwa nini? Unajiuliza majibu wewe mwenyewe, alafu unajijibu wewe mwenyewe, alafu unafanya ndio kweli, alafu unachukua kuwa msimamo kwamba hivi yule alisema hivi, hanipendi, kanichukie. Unajiuliza alafu unajijibu, alafu unatengeneza msimamo. Utaumia sana. Bwana asifiwe. Yaani nakupa vitu vya kiwango cha juu. Ukiweza kuvuka hapo katika Roho Mtakatifu, yaani wewe utakuwa mtu mwingine. Utatazama mambo katika viwango vingine kabisa na watu watakushangaa. Mbona huyu hana hasira hasira? Mbona huyu umetengeneza huku huku umeweka vizuri. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Anasema fanya neno moja tu, yasahau yaliyo nyuma, usiyakumbuke. Ukiangalia kwenye kitabu cha Hesabu sura ya 11 mstari wa 5, hawa wana wa Israeli walikumbuka vyakula walivyokula kule Misri. Hiyo ikawafanya washindwe kumtumaini Mungu na kwenda mbele. Matokeo yake walitamani kurudi Misri. Kwa nini? Kwa sababu walikumbuka mambo ya nyuma, walikumbuka mambo yaliyopita. Sasa unajua wakati mwingine mambo ya nyuma yanatusaidia kidogo. Kwa mfano, watu wanaoendesha gari. Watu wanaendesha gari, kuna kile kioo cha pale mbele, wanaita windscreen, kile cha mbele. Dereva ndio anaangalia pale. Lakini mara chache chache anaangalia hiki cha pembeni ili aone labda nyuma huko na nini aone. Alafu baadaye anarudisha macho yake pale kwenye windscreen. Akiangalia tu hiki cha nyuma tu, angalia huko nyuma, atagonga kule. Atagonga. Umeona? Kwa hiyo wakati mwingine unaweza ukaangalia nyuma kukumbuka tu kidogo, kupata uzoefu, kujikumbusha, lakini lazima focus yako irudi mbele, utazame mbele, maana huko ndiko unakokwenda. Kwa sababu ukiangalia sana nyuma huwezi kusonga mbele. Bwana asifiwe sana. Kuna watu usikubali kubaki kama ulivyo katika kufikiri kwako. Ondoa hofu ya maisha kwa kuweka tumaini lako kwa Mungu, kwani ndani yake tunaishi, ndani yake tunaenenda na ndani yake tunakuwa na uhai wetu. Mke wa Lutu alitazama nyuma, akageuka nguzo ya chumvi. Wenzake wanachukuliwa, wanaambiwa twende, malaika wanamtoa Lutu na watoto wake wanaambia twende, twende, twende. Yeye bado anatamani Sodoma na Gomora, anatamani kule. Matokeo yake akageuka kuwa nguzo ya chumvi. Nataka nikwambie hivi, kuna mambo uliyoyafanya mabaya mwaka wa 2019, usiyatamani, usiyatamani. Angalia mbele, maana ukitamani utarudi na kuwa nguzo ya chumvi. Tazama mbele, kuna mambo Mungu amekuwekea mbele mwaka wa 2020, usiyatazame nyuma. Jambo la tatu, ili uweze kutokubaki hivyo ulivyo na kukubali kubadilika, jambo la tatu ni kuyachuchumilia yaliyo mbele. Kuyachuchumilia yaliyo mbele. Anasema pale, ila natenda neno moja tu, nikiyasahau yaliyo nyuma, nikiyachuchumilia yaliyo mbele. Mambo ya mbele ni yale yenye kumpendeza Mungu katika ndoa yako, katika huduma yako, katika taifa lako. Kwa neema ya Mungu tunaenda kuvuka mwaka, tukatae kubaki hivi tulivyo.
Tunavyotenda, tunavyofikiri, kwa sababu hatuwezi kumpendeza Mungu kama hatujui neno lake, kama hatujui kujikabidhi chini ya uwezo wake, kama hatujui kuomba. Kuna mambo mazuri yaliyo mbele yetu, tuyasahau yaliyo nyuma, lakini tuyashike yale yaliyo mbele yetu. Masuala ya kusoma neno la Mungu, masuala ya maombi, masuala ya kumtumikia Mungu. Kuna mambo Mungu ameweka mbele yetu.
Amen.
Masuala ya kusamehe, masuala ya kuachilia, masuala ya kuwapenda wengine, masuala ya kuwahudumia wengine, masuala ya kukaa na wengine, masuala hayo ndio Mungu ameweka mbele yetu. Paulo anasema nayasahau yaliyo nyuma, negative things, na angalia yale yaliyo mbele, positive things. Nachuchumilia hayo. Ndio maana anasema Paulo kwenye Matendo ya Mitume sura ile ya 20 mstari wa 24. Sura ile ya 20 na mstari wa 24 anasema, lakini siyahesabu maisha yangu kuwa kitu cha thamani kwangu kama kumaliza mwendo wangu na huduma ile niliyopokea kwa Bwana Yesu. Kwangu hakuna kitu kingine chochote cha thamani kama kumaliza mwendo na huduma ile niliyopokea kutoka kwa Bwana Yesu. Hayo ndiyo mambo nayochuchumilia. Ndugu zangu, tumeokolewa. Mungu anataka tuchuchumilie wokovu wetu. Anataka tupige mbio, unajua, kwa saburi na uvumilivu, ili tuweze kuifikia ile meda ya thawabu. Kuna taji alizotuandalia. Hatuwezi tukafikia kama tutaangalia mambo ya nyuma. Haiwezekani. Kamilisha huduma Mungu aliyokupa katika ndoa yako. Kamilisha huduma Mungu aliyokupa katika ujana wako. Kamilisha huduma Mungu aliyokupa katika umama wako. Kamilisha huduma Mungu aliyokupa kwa watu wa Mungu. Kabla hujalala pamoja na baba zako, kamilisha hiyo huduma. Lakini jambo la nne, ili tuweze kutokubaki vile tulivyo na tuweze kubadilika, ni lazima tukaze mwendo. Anasema kwenye ile Wafilipi ile sura ya 3 pale mstari ule wa 14. Mstari wa 14 anasema, nakaza mwendo niifikirie mede ya thawabu ya mwito mkuu wa Bwana wa Mungu katika Kristo Yesu. Nakaza mwendo. Kukaza mwendo maana yake anatia bidii. Tunapovuka ndugu zangu mwaka wa 2020, lazima tuwe watu wenye bidii katika kuwapenda wake zetu, katika kuwapenda waume zetu, katika unajua kuwatunza watoto wetu, katika kufanya kazi ya Mungu. Lazima tuwe watu wenye bidii. Hakuna bidii, hakuna kufanikiwa. Huwezi kuwa na ndoa nzuri kama huna bidii kwenye hiyo ndoa. Huwezi kuwa mume mzuri kama huna bidii ya kufanya uwe mume mzuri. Huwezi kuwa mke bora kama huna bidii ya kufanya uwe mke bora. Huwezi kuwa mtoto bora kama huna bidii kwa wazazi wako kuwa mtoto uliye bora. Huwezi kufanikiwa kwenye masomo kama huna bidii. Huwezi kufanikiwa kwenye huduma kama huna bidii. Paulo anasema nafanya jambo moja, nasahau yaliyo nyuma na nachuchumilia yaliyo mbele. Ninakaza mwendo, ninaweka bidii kwenye kila ninachokifanya. Ikiwa ni uimbaji, ninaweka bidii. Ikiwa ni huduma ya kuhubiri na kufundisha, ninaweka bidii. Ikiwa ni maombi, ninaweka bidii. Ikiwa unajua ni kwenye ndoa, ninaweka bidii. Anasema ninakaza mwendo. Oh, niko hapa kuwatia moyo. Tunapovuka mwaka wa 2020, inawezekana ulilegea kwenye mwaka 2019. Oh, mimi nakwambia kataa kubaki hivyo ulivyo. Kubali kubadilika, kwamba nitatia bidii kwenye maombi, kwamba nitatia bidii kumtumikia Mungu wangu, nitatia bidii kuwapenda na kuhudumia watoto wangu, nitatia bidii kumheshimu mchungaji wangu, nitatia bidii kumheshimu Mungu aliye hai. Oh, nitakaza mwendo. Glory be to God. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hallelujah. Bidii, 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 bidii inadhoofishwa na dhambi. Kama kuna dhambi, dhambi inaua bidii Ya baba kumpenda mke wake. Dhambi inaua bidii ya mama kumheshimu mumewe. Dhambi inaua bidii ya watu kumtumikia Mungu nyumbani mwa Bwana. Dhambi inaua bidii ya wewe kuwajibika. Kataa kuwa hivyo ulivyo, kubali kubadilika. Glory be to God. Bwana asifiwe. Haleluya. Ndugu zangu, napokwenda kumalizia, Yesu ndiye kiini cha mabadiliko. Yesu ndiye kiini cha mabadiliko. Unapokataa kubaki hivyo ulivyo na kukubali kubadilika, lazima ndani ya moyo wako uwe na mtu anaitwa Yesu Kristo, kwa sababu yeye ndiyo agent of change. Yeye ndiye, unajua, wakala wa mabadiliko, unajua. Bwana asifiwe sana. Yeye ndio kiini, alikuja kufanya vitu vibadilike, alikuja kuondoa status quo, kuondoa hiyo hali ya mambo kuwa yalivyo, alikuja kubadilisha mambo. Ndio maana unajua alivyofika aliwakuta Mafarisayo, unajua wanafanya ibada zisizompendeza Mungu kwenye hekalu lake, wanafanya biashara, wanauza njiwa sijui na vitu vingine. Unajua madhabahu imepoa, madhabahu haileti majibu kwenye maisha ya watu. Yesu alipofika kama mwana mabadiliko, unajua akapiga, akapindua, akarusha, unajua akabadilisha kila kitu, piga huko, kwa sababu alitaka mabadiliko. Anawaambia mnahubiri vitu gani? Mnaacha kulihubiri neno langu. Watu wanaishi kwenye maisha ya dhambi, watu wanaishi kwenye maisha machafu, piga huko, toa huko. Anasema madhabahu lazima ilete majibu kwa watu wangu. Glory be to God. Yesu ni mwana mabadiliko. Haleluya, haleluya, haleluya. Alifika akaona wakuu wa makuhani hawaombei wagonjwa. Unajua watu wamekaa mle wagonjwa, wanasema oh, Sabato hatuwezi kuombea watu. Yesu akavunja desturi na mipaka ya Sabato, akamwambia yule mtu aliyekuwa mlemavu, akamwambia njoo hapa mbele. Wakiwa wanamwangalia namna hii, akamwambia nyosha mkono wako. Akawauliza, ni haki kumponya mtu siku ya Sabato au ni vibaya? Akamwambia ili mpate kujua. Akamwambia simama, nyosha mkono wako. Akanyosha namna hii, akaondoka. Yesu ni mwana mabadiliko, alivunja mila, alivunja tamaduni, alivunja mapokeo ili kuleta mabadiliko. Glory be to God. Glory be to God. Bwana asifiwe. Mahali ambapo Yesu anaingia, mimi nakwambia hazuiliki, lazima alete mabadiliko. Atavunja hayo mapokeo, atavunja hizo desturi, atavunja mipango yenu ili aweze kuleta mabadiliko. Najua, glory be to God. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Yesu alifika mahali, unajua, wakawa na wale Mafarisayo wakawa wanamwambia, huyu mbona anakula na wenye dhambi huyu, eh? Yesu akamwambiaje? Akamwambia nimekuja kuleta mabadiliko, eh? Aliye mzima hahitaji tabibu. Hawa ni wenye dhambi na mimi ni daktari, kuna shida gani? Glory be to God. Manake wao walikuwa ni watu wa dini, lakini walikuwa wanawatenga wenye dhambi, unajua walikuwa wanawakataa. Yesu alipokuja akasema piga huko, toa huko, akavunja desturi, akavunja mipaka, akasema mimi ndio daktari, nimekuja wenye dhambi wapate kupona. Glory be to God. Haiwezekani watu waje kanisani na ulevi halafu watoke na ulevi wao. Mimi Yesu nimekuja kuleta mabadiliko. Glory be to God. Madhabahu ninayetumikia mimi kama Yesu lazima ibadilishe watu. Bwana asifiwe. Haleluya. Unajua wakamshtaki tena wakamwambia, wewe mbona mnakula bila kunawa? Kwa sababu wao walikuwa wamezoea na mapokeo yao ya nje. Yesu akamwambia hamjitambui ninyi, mimi nimekuja kubadilisha Bwana, eh? Kwa sababu sio kimtokacho mtu kinachomtia unajisi, lakini kile kimuingiacho mtu najua. Maana ndani ya mioyo ya watu ndio kuna mawazo mabaya, ndio kuna uchawi, ndio kuna ufisadi. Mnanawa mikono sawa, lakini mioyoni mwenu kuna chuki. Mnanawa mikono sawa, lakini hampendani ninyi kwa ninyi. Mnanawa mikono sawa, lakini ni wachawi wakubwa na mnaingia kwenye ibada. Oh, nimekuja kuleta mabadiliko. Come on, glory be to God. Lazima mabadiliko. Yesu ni mwana mabadiliko. Glory be to God. Akishuka lazima watu wabadilike. Haleluya, haleluya, haleluya. Mwambie jirani yako, sitabaki hivi nilivyo, nakubali kubadilika. Sitabaki hivi nilivyo, nakubali kubadilika. Na Yesu mwenyewe ndiyo mwana mapinduzi. Glory, glory. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana.
Alipokutana na wakina Petro aliwabadilisha. Akamwambia Petro, kuanzia sasa hamtakuwa wavuvi wa samaki tena, ninyi mtakuwa wavuvi wa watu. Aliwabadilisha. Bwana asifiwe. Alivyokutana na vipofu hakuwaacha na upofu wao, aliwabadilisha wakapata kuona. Alivyokutana na wakoma aliwabadilisha wakapona ukoma wao. Huyu ndio Yesu tunayemtangaza. Ukienda kwenye Yohana sura ya 5, alimkuta mlemavu mmoja pale amekaa ajiwezi, akamwambia unataka kupona? Yule jamaa alinishangaza sana. Anaulizwa, unataka kupona? Anasema, oh, mimi Bwana, hakuna mtu wa kunitia kwenye birika hapa, maji yakitibuliwa hakuna mtu, watu wananiwahi. Yesu anamuuliza unataka kupona? Attitude. Yani attitude yake iko ovyo. Anambia wewe uko kwenye akili unataka, sio sijakuuliza kwamba kuna watu wa nakuuliza wewe unataka kupona. Kama yani Yesu anakuuliza unataka kubadilika. Ndoa yako iko kwenye shida, lakini wewe kama mume unataka kubadilika kweli? Ndoa yako iko kwenye shida, lakini wewe kama mke unataka kubadilika kweli? Huduma yako iko kwenye sintofahamu, lakini wewe kama mtumishi unataka kubadilika? Maisha yako kama kijana yanavurugika, lakini wewe kwenye ufahamu wako unataka kubadilika? Change of attitude. Yesu anataka kwanza utayari kwenye attitude yako huku ndani. Baadaye alivyoona jitambui tambui tu akamwambia, hebu chukua uponyaji, ondoka zako huko wewe. Watu hawabadiliki kwenye ndoa zao kwa sababu attitude zao hazija change. Hawabadiliki kwenye huduma kwa sababu ya attitude zao. Hawabadiliki kwenye maisha yao kwa sababu ya Yesu anakuuliza unataka kubadilika? Maanake yeye ndio agent of change. Hawezi akaja alafu bado ndoa inakaa kiasarasara. Hawezi akaja alafu huduma inakaa kiasarasara. Hawezi akaja alafu maisha yako yakawa haiwezekani, haiwezekani. Simama kwa miguu yako. Ningekuwa mimi ndio wewe, ningeanza kumwambia Bwana, oh, nisaidie, nahitaji kubadilika kwenye ndoa yangu, nahitaji kubadilika kama kijana. Watu wamelalamika sana kwa habari ya maisha yangu, watu wamelalamika kwa habari ya tabia yangu, watu wamelalamika kwamba tabia yangu sio nzuri, kwamba tabia yangu hairidhishi, kwamba tabia yangu inawakwaza. Oh, nimebakiza siku mbili Bwana, sitabaki hivi nilivyo, sitabaki hivi nilivyo, nakubali kubadilika. Sitabaki hivi nilivyo, nakubali kubadilika. Nahitaji kumuona mtu ambaye atatumia kinywa chake kumwambia Bwana kwamba Bwana, ninakupa moyo wangu, oh, nisaidie, sitabaki hivi nilivyo, sitabaki hivi nilivyo, sitabaki hivi nilivyo. Na.